Sana ndio kuonesha mfano. Alipokunywa akashtuka kidogo. Ukinywa lazima ushtuke, yaani ukinywa lazima ushtuke kidogo. Haya, waoneshe. Ni kali kweli kweli. Haya, waoneshe uwezo wako sasa. Alifata jiwe moja kubwa, kuna mbele ni jiwe kubwa kweli kweli, ila pandisha na watu hata 60. Yale ile ngoja kwanza hili.
Allez, Idéfix, fais le beau.
Akawaonesha mfano, ukinywa hii dawa unakuwa na nguvu kama hivi. Angalia kule. Alishika hili jiwe, ni kubwa, jiwe la kuchonga ujue. Alilichukua akalinyanyua. Chaki, ni jiwe ambalo ungeinua na watu 60, akainua mwenyewe. Mmeona? Yaani kisha akamtumia wewe Obelix. Obelix ana nguvu za asili, akalidaka kirahisi. Hilo. Wow. Hapo safi. Akalitupa. Ni jiwe zito la kama tani 3.
C'est du prodige.
Ai, maajabu kweli. Dawa mtu mmoja anashika tofali kama hamna kitu. Akaambia kupitia hii dawa wote mtakuwa na nguvu. Kwa hiyo tunampa kila mtu hao. Asema ndio inatosha. Kidogo kidogo mtu anaonja anapita. Ah, sio wewe, wewe una nguvu za asili, kaa pembeni.
Petit.
Obelix ana nguvu za asili. Sasa mwanamke kama wewe akaamba onja na wewe. Binti naye akaionja. Ukinywa lazima ushtuke. Yaani ukinywa lazima ushtuke kwanza. Haya. Kanyanyua lile jiwe pale. Binti akaenda, kuna zege moja kubwa liko hapo, ile ni jiwe la kuchonga la zege. Mama akalishika, ai! Akainua kaka karatasi. Hey, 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 hey. Akainua kaka karatasi jepesi. Kisha akalitupa pale juu. Likatua hapo. Safi! Basi kando burudani. Basi unaambiwa kazi ilipigwa pale. Kama matofali kama haya wananyanyua kirahisi wakati walikuwa wanavuta. Basi kazi ikaanza kuwa nyepesi. Sasa kila mtu akawa anachukua. Cheki. Kila mtu akawa anabeba tofali moja peke yake. Yaani kazi ikawa nyepesi bwana. Kazi ya uzito ilikuwa inachelewesha kazi sababu watu walikuwa wazito. Mawe yalikuwa mazito yakawa yanachelewesha kazi. Kwa hiyo kila mtu anainua peke yake.